Ijumaa tuko kidansi dansi, tuko kiburudani burudani zaidi, umenielewa eh? Unajua katika muziki wa dansi umegawanyika katika vipengele tofauti. Katika muziki wa dansi kuna waimbaji, katika muziki wa dansi kuna wapiga tumba, wapigaji au utakuta mtu mpiga tumba, drum. Katika muziki wa dansi kuna wale wanunguaji, wacheza show, wazee wa kwachu kwachu, kichi kichi, ah, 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 kichi, ah, ah, ka, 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 ka. Umenielewa eh? Muziki wa dansi. Sasa leo tunazungumzia katika senta wachezaji wale, umenielewa? Sanaa ya kudansi imepewa nafasi gani hapa nchini Tanzania? Tuko na mwandamizi kabisa, nguli katika tasnia hii ya kudansi, sijui nimtambulisheje, mtu mkule, mtu ya zambe, mtu mrefu kuliko Hashim Thabiti yule wa kucheza kikapu.
Munyama. Ganganganga.
Karibu kaka.
Tin, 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 tin,
Mwanne,
Super
tin.
sana, sio sanaa ya kudansi ya mziki wa dansi peke yake, sanaa ya kudansi in general.
Nyamwela.
Super Nyamwela amekuwa judge wa Dance Mia kwa miaka 5, si ndio?
General. Ndio.
Hapa
Noma sana.
Ndio.
EATV kwa tulikuwa na shindano hili la Dance Mia, amekuwa chief judge for 5 years. Umeona eh?
Ndio, ndio.
So yeye alikuwa ana judge Super Nyamwela ni mtaalamu wa mambo ya kudansi. Kwanza ni rais wa chama cha
Watu wa dance.
Cha kudansi.
watu wa dance, ni rais wa chama hicho. Sasa alivyokuwa chief judge pale kwenye Dance Mia, Dance Mia haikuwa tu wachezaji wa mziki wa dance, walikuwa ni wachezaji in general, yani sanaa ya kucheza in general. Na pale alikuwa ana judge kulingana na vigezo ambavyo tulikuwa navyo, lakini kwa sababu ya utaalamu wake pia.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa miaka hiyo 5 yote tulijifunza vitu vingi sana, kwa sababu sisi tulikuja tukaiweka sanaa ya kudance kwenye pedestal nyingine, kwenye level nyingine.
Dance mia mia.
Yes, Dance Mia, kwa sababu ilikuwa kidogo huku hakukuwa na shindano lingine la kudance hapa Tanzania.
Ndio.
Sawa, ndio maana tukasema kwamba okay, we need to talk about sanaa ya kudance kwa hapa Tanzania in general.
Imepewa kipaumbele
Sawa,
Yeah.
kwa kiasi gani?
ina nafasi gani? Ndio maana Super Nyamwela is here today. Boss, karibu.
Asante sana.
Super Nyamwela.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Kwanza kwa watu ambao najua watu wanakufahamu Nyamwela, lakini tuwakumbushe tu kwamba una experience yako ni ya muda gani, ulianza wapi na nini.
Ndio.
Sisi tunajua kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi muda mrefu.
Yeah. Ndio.
Experience yako ulianza wapi na mpaka sasa hivi?
Sawa. Kwanza kwa majina naitwa kamili, naitwa Hassan Musa Mohamed aka ndo Super Nyamwela.
Nyamwela.
Kipindi naanza nilikuwa naitwa Dogodogo Nyamwela.
Ulikuwa dogo dogo.
Dogodogo Nyamwela. Japo umri mpaka sasa kuna wengine wananiita Dogodogo, lakini wananikosea.
Dogo dogo.
Kwa sababu kama alivyonitambulisha mwene pale ni kwamba nafananishwa labda na Hashim Thabiti, lakini hapana, mimi mdogo wake. History, mimi nimeanza kudansi mwaka 90.
Du.
Mwaka 90 nimeanza kucheza. Kipindi hicho nimeanzia Zanzibar na niko shule, nikaanza kucheza tu mtaani mtaani, kushindana mashindano ya kawaida ya mtaani mtaani, kufikia mpaka kuja kumaliza kwenye 90 na kama na tatu hivi na mbili, ndo nikaanza kuja moja kwa moja Dar es Salaam. Nikaanza kuja, kipindi hicho nilikuwa nacheza hot funk, slow funk na break dancing na ngoma za kitamaduni au ngoma za asili za hapa nyumbani, kupiga na kucheza na kuimba. Kwa hiyo mimi kabisa basically nimeanzia kucheza miziki tofauti na bolingo wanavyonijua mimi saizi.
We.
Natoa tu history kifupi, lakini mimi nimeanza kucheza miziki tofauti na bolingo, miziki ya kizungu.
Oh.
Kwa hiyo ikija kufikia miaka 93, 94 ile ndo nikaanza sasa kuingia polepole katika miziki hii ambayo ya bolingo. Lakini history kabisa ni huko, nimetokea huko mpaka kufikia hapa Dar es Salaam miaka hiyo 94, 95, kuna mashindano mengi sana yalifanyika. Nani mkali, kumtafuta bingwa taifa Tanzania, kumtafuta bingwa Afrika Mashariki, lakini hivyo naongea kifupi, vyote nilishinda. Na mpaka mashindano ya mwisho yanafanyika, mashindano ya kucheza break dancing ambayo ilifanyika mwaka 94, mimi ndo bingwa wa mwisho Tanzania.
Tanzania.
Kwa mpaka sasa hivi ile taji bado niko nalo.
Du.
Baada ya hapo 94 kuweza kutoka hapo ndo wakaja wanamuziki tofauti tofauti, akina Madilu, akina Pepe Kalle, watu Lost Boys wanatoka huko, akina Awilo, nishafanya nao mpaka video, mpaka sasa mtu akiangalia tu katika nyimbo moja inaitwa Gatela kwa ya Awilo Longomba, Nimefanya naye Madilu System, nishazunguka naye Tanzania, Afrika Mashariki nzima, na alitaka nichukue niweze kwenda naye Kongo kipindi kile Zaire, lakini wazazi na umri niliokuwa nao kipindi kile, serikali ikamwambia kabisa hauwezi kutoka naye nje ya miaka hii kwa sababu ilikuwa yasiruhusiwi kwa miaka yangu. Kwa hiyo sikupata passport ama kibali cha kuweza kusafiria nje ya nchi.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuja kufikia huku kwenye mabendi huku tena ndo nikazama moja kwa moja, nimeingia katika Africa Stars Twanga Pepeta mwaka 2000 mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi. Na nje hapo lakini nishakwama kidogo nikaenda Extra Bongo, na nje hapo nishasafiri sana tour za kuweza kufanya kwenda Ulaya, tuseme hizo Scandinavia country, Arabic country, siwezi kuhesabu nchi ngapi, lakini kwa kupitia kipaji changu hiki kinafikiri dunia imenitambua na mimi nimeitambua kwa kuweza kuwakilisha nchi.
Nice, nice.
Umetisha, umetisha, umetisha.
Manyamula, mimi natamani nijue jambo. Unajua sasa hivi wapo watu wana dance.
Ndio.
Yeah, wana dance. Wewe ushindani wa dance sasa hivi kwenye game unauonaje?
Inategemea kwa kipindi cha nyuma, kama alivyosema hapa bosi wangu Boke, ni kwamba dancing ni kwamba ilikuwa zamani, kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa haina nafasi kwa sababu hauwezi kupata nafasi pasipokuwa nafasi kupewa, pasipokuwa na mashindano, pasipokuwa na tuseme zile awards za kuweza kupewa kwamba mtu umefanya kitu fulani, umekabidhiwa hichi kitu, kuonekana umefanya kitu bora katika nchi yetu, hauwezi kuonekana. Lakini mashindano kama ilivyokuwa yanafanyika hapa EATV na sehemu nyingine walikokuwa wanafanya, wanenguaji ama madancers wanaonekana vipaji vyao, kwa sababu ukionekana kuna mtu mdau ama mfadhili, hauwezi kwenda kumuona mtu uchochoroni, ni lazima aweze kuonekana sehemu ambayo iko kwamba ya public ambayo unaojitangaza. Sasa mashindano yamesaidia kuweza kuonekana, na vile vile vipaji vingi sana vipo huku chini, lakini sasa vinaenda kuonekania wapi? Kwa unajikuta zamani kiukweli dharau ilikuwepo, kiukweli lazima nikiri, lakini kwa kipindi hiki miaka 4, 5, 6, 7, ina maana umoja pia wa madansa ulikopo haupo, na umoja ndio unaofanyisha kwamba watu muonekane mna nguvu.
Yeah. Yes.
Ndio kweli.
Umeelewa? Sasa ulikopo chama hakipo wala umoja haupo, kwa hiyo dharau ilikuwepo. Lakini kwa kipindi hichi nachukua ile neno kwamba naongelea madansa, sio kwa category kwamba huyu dansa wa taarabu ama huyu dansa wa bongo flavor ama huyu wa muziki wa dance.
Yaani tunaongea madansa wote sasa.
Naongelea sasa madansa wote. Kwa sasa hivi madansa tunajitambua kwa sababu ya chama, vile vile tumeelimika kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa wanatutumia sisi pasipo sisi kujijua kwamba tunatumika, kujitambua.
Sawa. Kujitambua wenyewe.
Okay.
Sasa.
Sasa, Nyamwela, nataka utujuze sasa, ukizungumzia dance in general, ukichukulia dance ya miaka ya nyuma na ukichukulia dance ya sasa hivi, kuna utofauti gani?
Utofauti upo kwa sababu miaka ya nyuma ni miaka ya nyuma, vitu ambavyo vilikuwa vimepita vimepita. Japo vitu vya ambavyo vilikuwa viko awali vilikuwa vina, tuseme vina style yake ambayo ilikuwa ni nzuri, kuanzia mavazi, unyoaji, unapoingia mtu kwenye stage unaonekana kabisa kwamba huyu yuko nadhifu na anajitambua. Lakini kwamba kipindi kile ulikopo sisi tunafanya kazi ambayo ulikopo hata ametangulia mbele ya haki, tulikuwa tunafanya kazi sio kwa ajili ya kwamba kupata mafanikio. Tulikuwa tunafanya kile kitu au watu wa zamani wanafanya kitu kwa ajili ya mapenzi, hobi.
Hobby.
Naenda kukifanya hicho kitu, lakini kwamba utegemee kwamba mimi nipate hichi, niwe na gari, nitajenga nyumba, niwe na biashara. Hapana. Kwa hiyo ile kazi kwa naifanya tu kama kazi, kwa kama vile hobi ya starehe. Lakini sasa kwa kifupi, kuna watu mpaka sasa hivi wamekuja kutafsiri kwamba watu wa zamani hawana akili, au madansa wa zamani walikuwa hawana akili, watu wa zamani walikuwa ni watu wa ovyo ovyo. La hasha.
Hajui kitu.
Ni kwamba kipindi kile ukichukulia kwamba unafanya kile kitu, pesa yake thamani yake ilikuwa ni ndogo, na ulikuwa hujui kwamba ukifanya hichi kitu mbeleni kwake kina faida gani au unakifanya kwa niaba ya nini. Hicho kitu pile kwa hakipo. Hatuna malengo, ama walikuwa hawapo, hawana malengo wale ambao kwa wametutangulia sisi katika tasnia hii.
Lakini kwa sasa hivi dance ya sasa hivi maendeleo yapo, unayaona, mabadiliko yapo, tutembelea gari, tuna nyumba na nini,
Maendeleo yapo, mabadiliko yapo
Dansa ana mjengo hatari.
maisha mazuri.
kabisa.
Nyamwela, mi na wewe tulikuwa na discussion nyingi sana kuhusiana na dance. Tumekaa vikao vingi sana wakati tunafanya project ya Dance Mia. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nakuona ulikuwa una Emphasize hata tukikaa kwenye vikao na hawa madancers wadogo ilikuwa ni nidhamu ya tasnia.
Kabisa.
Sawa, kwa sababu hawa madancers wadogo ambao wanachipukia sasa hivi kidogo, nidhamu kwao ni ilikuwa inaonekana kwamba ni tatizo kidogo, yani hawachukulii serious. Kwa hiyo tulikuwa tukakaa nao seminar, ulikuwa una emphasize sana kwamba nidhamu, nidhamu, nidhamu. Mwanne ametoka kukuuliza hapa tofauti ya zamani na sasa hivi, lakini unadhani kwamba hawa madogo wa sasa hivi ambao ni dancers wa sasa hivi hawaichukulii serious tasnia hii kama ilivyokuwa nyinyi mwanzoni?
Hilo nakiri kweli lipo, kwa sababu hapa lazima tuwekane kitimoto, na maana ukweli ndio unakuwa unajenga.
Mm. Mm.
Ehe. Madansa wengi sana wa sasa hivi wanafanya kazi, baadhi yao nasema wachache tu, wanafanya hii kazi kama vile wengine hawana uchungu, na wengine wanafanya kazi hii hawana malengo kuja kuwa aje kuwa kama nani.
Mm.
Lakini sasa hivi unakuta wengine ambao wametoka huko nyuma tumepotea ama walipotea, baada ya kuja kugundua namna hii kwamba tulipotea hapa, tunataka tukae hapa, basi wengi wana maendeleo. Na hawa wachanga wana maendeleo baadhi yao kwa sababu wamepitia katika misingi ambayo inayotakikana kwamba mtu aje kufanikiwa ni nani, aje kuwa kama nani, basi wanafuata hivyo. Lakini wengi unakuta sasa hivi mfano dansa tu anaweza kujibrand kama yeye hajijui kwamba anatoka nyumbani na singlet yake labda kavaa tu sandals kawaida, anaenda somewhere, lakini ni dansa mmoja mkali sana, ni mkubwa sana, anakuja kuwa ni mkubwa sana ukimfananisha na madansa wengine ambao waliotangulia huko mbele kabisa. Lakini kujibrand kwamba mimi ni nani, kujitambua, kwa sababu ili uheshimike unataka uanze na wewe mwenyewe, nimevaaje na ninakoelekea. Mfano mtu tu kaja, bwana, mimi nakutaka uje ofisini kwangu uje kuongelea swala la kazi, vile ulivyovaa unaweza kwenda kuongea na mtu biashara.
Mhm.
Na unapofika pale kwenye stage, kabla mavazi ambayo yanatumika kwenye nje ya stage na mavazi ambayo yanatumika ndani ya stage, hivi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Sasa kukompea kitu ambacho kimoja unakiona kimoja na wakati kumbe vitu vitatu, hapa pana shida kidogo.
Ndio.
Mm.
Ndio maana nimesema kwamba nilikuwa najaribu kuweza kukaa nao kwa muda mrefu kuweza kutoa semina ambao kwamba kuna watu walipotea kwa moja mbili tatu, ili nyinyi muweni ambao mna vipaji vikubwa tofauti na vile, kwa sababu utandawazi pia umebadilika na kila kitu kimebadilika.
Mm.
Huwezi kumlinganisha dansa wa sasa hivi na wa zamani. Kinachochezwa sasa hivi ni kingine, kilichochezwa zamani ni kitu kingine.
Mm.
Mafanikio ya zamani mengine, mafanikio ya sasa hivi ni mengine.
Mm.
Kwa hiyo ya sasa hivi ni ya spidi kali sana. Kwa hiyo ina maana ni wewe mwenyewe utapokosea kusema kwamba mimi napitia njia ya kushoto, ni yeye mwenyewe binafsi.
Okay, sasa.
Yes, lakini Nyamwela, sasa kitu kingine ambacho dancers kipindi kile walikuwa wanalalamika au wanaongelea kama concern kwao ni kwamba hakuna watu wengi ambao wanaweza wakawafundisha dance. Kwa hiyo ni talent ambayo wanayo wao, yani wanayo tu, wako nayo, lakini wanafundishana wenyewe mitaani mitaani. Umeona? Kuna watu wachache ambao wanajua wanafundisha dance. Wao wanafundisha dance, kuna Khalila anafundisha dance, kuna Msami anafundisha dance, labda wachache, yani ni wachache, hata hauwezi ukafanya hivi unless wengine hatuwajui. Lakini wengi wa madancers ambao tulikuwa tunakutana nao wakati wa Dance Mia wanasema kwamba tunafundishana tu mtaani. Unaona? Kwa hiyo utakuta kwamba style zao sio as creative, zinafanana kwa sababu utakuta labda trainer wao mmoja. Let's say Msami anafundisha wote. Unaona? Sasa huyu au ana style hiyo hiyo au ana style hiyo hiyo, hauoni hata creativity kabisa. Unaona wote wanacheza pamoja. Wakufunzi sawa wa sanaa hii ya dance, jamani, mmekwama wapi? Make hampo.
Wakufunzi mimi ninachosemea kwamba wapo, kwa sababu kinachokuwa kinafanyika ni nini?
Mm.
Teknolojia sasa hivi iko kubwa sana. Hizi simu zetu za kiganjani tu, ukija internet kila kitu unamalizia Mungu kwenye simu tu.
Mm.
Sasa madansa wengi ambao tukiongelea hawa ambao wa kawaida kawaida, wengi tuseme tu ni kwamba hawajipi muda wa kufanya homework kwenye kile kitu ambacho kwamba kama ndo professional yake, mimi nataka nifike kama pale. Sasa hawana ule wivu wa kusema kwamba mimi nataka nitoke hapa niwe kama mtu fulani. Mtu fulani mpaka kafikia hapa alifanya nini? Kwa sababu mtu lazima ufuate, kuna vitabu, simu yenyewe hichi, kila kitu unamaliza humo humo. Je, mtu anajifunza nini? Lakini sasa unajikuta kwamba mtu hana professional yoyote, ni dansa ya kawaida. Kwa sababu kwenye kudansi unaweza kuwa mkali sana, lakini we huna kipaji cha kuweza kutunga chochote kile.
Hata kwenye music kuna wanamuziki wakubwa sana wanatungiwa hata huko Marekani na kina Michael Jackson, kwamba yeye kazi yake ni kuimba na dancers, lakini kwenye sehemu ile kwamba write up, kwamba unatunga nyimbo ifikie jamii, jamii iseme kwamba hichi kitu huyu jamaa kaandika kwamba kiko sawa, sio kazi yake yule pale. Sasa ku appreciate kwamba hawa madansa wenzetu kusema fulani ataweza katusaidia kutoka hapa mpaka kufikia hapa, kwa sababu unatakiwa kulipa.
Yeah.
Mtu akija kwangu mimi kwamba nataka nimfundishe kitu fulani, anatakiwa nilipe, na hata asiponilipa aniombe na mimi nikubali. Je, ashaye kuja kuniomba kusikia kwamba nataka pesa ama sitaki pesa? Jibu halipo. Kwamba wao mtu akishatoka tu sasa hivi kaangalia tu video fulani, kaenda kwa mwimbaji fulani wa Bongo Flava, kwamba atachokicheza tu 1 2 3 4 5 6 kashamaliza.
Mm.
Kapata mafanikio kidogo, tayari mimi ni mimi tayari. Kumbe yale mafanikio, kufanikiwa kwa kitu na kujua kitu ni vitu viwili tofauti. Ni bahati ya mtu kapata pesa, kajenga nyumba, hata kajenga magorofa, lakini yale magorofa pengine hajamfanya yeye kwamba ndio dansa bora zaidi ya yule mwingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
No.
Okay, sawa sawa. Bwana Super Nyamwela, turudi sasa katika mada yetu, tuzungumzie swala zima la huu muziki, hii tasnia ya kucheza kwa maana dansi imepewa kipaumbele kwa nafasi gani hapa nchini Tanzania? Wewe ni rais na utakuwa una maswali majibu mazuri tu.
Narudi tena kipindi cha nyuma kidogo, nafasi ya kuweza kuthaminika kwa madansa ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ilikuwa tunachukulia kwamba tasnia hii kama vile kama ni kitu ambacho cha nyongeza ama cha kawaida sana mpaka kwenye jamii yenyewe, kuanzia kwa sababu serikali kiujumla mpaka jamii iliamini hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali imeweza kutambua mchango wetu, kwa sababu sisi ni wawakilishi bora tofauti hata na ile kuimba au kufanya. Mimi naweza nikajichukulia mimi ni bora tofauti na mwimbaji kabisa kabisa.
Mm. Mm. Wacha we.
How? Kivipi?
Lazima nitolee mfano kwa kwangu mimi, kwa sababu nawakilisha.
Mm. Yes.
Mimi nafanya hivyo vitu vyote, naimba na dance na napiga, lakini katika kipengele changu mimi nimetambulikana mimi kwenye kucheza.
Mm.
Kwa hiyo mimi najihesabia ni bora tofauti hata na mwimbaji, kwa sababu mwimbaji hawezi kuwa kitu bila mimi dunia nzima. Wewe imba pale, afu acha mic weka pale, afu kitumaliza hapo fanya fanya namna hii.
Kuna waimbaji wanaimba bila dancers, Nyamwela.
Watu na maana wanaimba, lakini naongelea katika tasnia, naambia dunia imebadilika, lazima uamini hicho.
Ndiyo.
Kwa kama unaamini hicho ni kwamba sasa hivi uko duniani kabisa. Ndio maana mwimbaji lazima ajue kucheza. Iko hivyo.
Mm.
Kwa ile kwamba unaenda watu washatoa pesa zao, na maana utawaambia au kuna watu baadhi ambao washajishika kwamba huyo hahusiani na kitu chochote kinachoitwa kudensi wala titisiki.
Kuna baadhi. Mm. Yes.
Watu wanaenda kulipa kwa ajili, wanamuona kama alivyo.
Mm.
Lakini wale watu ambao hujui kwamba ukifanya hivi maana utafanya hivi kidogo, tunataka acha mic udensi hapo.
Ndio.
Na wanataka music live, sio tena ile kwamba umeweka huku playback unazuga zuga iko hakiko.
Ndio.
Mm.
Sasa ina maana sisi sasa hivi muonekano wetu uko vizuri na tunapata mafanikio kwa sababu tumejitambua. Hawa wanaotutumia sasa hivi hawatutumii tena. Na nasema vile vile kama wanazidi kututumia wengine ambao hawajijui kwamba wanatumika, hawana faida gani, kuanzia wanamuziki wa Bongo Flava, kwenye mabendi, kwenye taarabu, kila tasnia nzima inayohusiana na densa, basi wajitambue.
Mm.
Bila wao hakuna kitu. Wao wanaita kachumbari, lakini sio kachumbari, sisi ni nyama.
Eh.
Jamani, nyama.
Nyamwela, unamjuaje dansa mzuri na dansa ambayo sio mzuri? Unamjuaje unapokuwa unamtazama anapocheza?
Mimi hata sasa hivi tu kaambia mwana hapo, mimi hapa najua kucheza, sijui kucheza, nitakwambia tu. Tembea tu kutoka hapa mpaka pale, nakwambia unajua kucheza hujui kucheza.
Mm. Manne ajui. Unajua Manne anavyotembea, kwanza anavuta viatu.
Jamani, jamani, jamani.
Sasa.
Nikikaa hapa studio Mwanne akiwa anakuja, najua Mwanne is coming, anavuta viatu kuanzia
Mi noma, Nyamwela, mi noma. Mi mbaya.
Mwaina anajua kucheza muziki gani unajua?
huko. Taarabu.
Taarabu na singeli.
Ah!
Alafu kwa kumalizia malizia nani Super Nyamwela, kuna swala la mavazi stejini.
Shamaliza.
Kuna baadhi ya watu wengine huwa wanalalamikia sana mavazi, hususan kwa nyinyi wachezaji. Nyinyi wanaume mnavaa vizuri, suruali pale fresh, t-shirt yako, lakini kina dada mnawavalisha viguo vimbwende. Sababu ni nini hasa?
Hivi kwa nini lakini?
Kwani hawezi akavaa tu na yeye tight yake ndefu vizuri
Ama ndo inavutia vile?
Inabidi
afu akacheza?
vionekane
Au mtaka mbuga mbuga hivi tena ni tatizo nini?
vitu vionekane vile.
Tatizo nikwambie kitu, si tatizo, ila sisi Tanzania kuna mila na desturi za Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ukisema kwamba ni tatizo kwa wenzetu, si tatizo.
Kwa hapa nyumbani ni tatizo, mila na desturi zetu tulivyolelewa, haturuhusiwi, tuna mipaka, mwisho wake ni hapa.
Mm.
Ila sisi mara ya kwanza nikikwambia tu sasa hivi hapa, kama ni tatizo kwenye dance hivi, naweza nikatoa tu mfano au swali. Kingoma hivi, kingoma watu kiasili wanavaaje?
Wanavaa hivi sisi.
Utuambie wewe sasa ndo unacheza ngoma za asili
Sasa haya kwenye ngoma za asili hawa wakina dada, tunaongelea kwenye mada ya kina dada, kina mama, ni kwamba unatakiwa wanafunga hapa, hata kaniki hapa panabaki wazi, na huku unavaa kaniki, huku viungo kuanzia hapa umefunga tu matiti, na hapa tumbo linakuwa linaonekana, afu huku umevaa kaniki au kanga.
Mm. Mm. Na lisiwe lilifu sasa.
Aliwi lirefu, lina maana linaishia hapa, afu ndani hapa unatakiwa unavaa skin tight au stocking ambayo ni nyeusi, nyeusi au yoyote ya kuziba maungo ya ndani.
Maungo ya ndani.
Sawa. Sasa ukija kwenye dance wanavaa labda kitop na skin tight ama na sketi, ndani kuna ile stocking au skin tight.
Na nyingine hamna ukuti ndani.
Naongelea sasa kiasili kijamii inaruhusiwa
Mhm.
kwenye kudance, kwenye dance.
kwenye kudansi ya asili inaruhusiwa. Hili swali limeelekezwa kwenye mziki mingine kama hususan kabisa kwenye mziki wa dance.
Mm.
Sasa mziki wa dance huu kuna kipindi, narudi nyuma kidogo, kuna mwanamuziki mmoja hapa alikujaga anaitwa Kanda Bongoman.
Mm.
Mhm.
Enzi ya Inde
Mm.
Inde.
alipiga hapo, ndio mwanamuziki ambao wa mwisho alofanya show ya bei kubwa kwa kipindi kile, 90 na kitu. Sikumbuki exactly kwamba mwaka gani, lakini 90 na kitu. Kiingilio kilikuwa ni 100,000 enzi ile.
Mhm.
Watu walipofika pale kwenda kuona wale wanenguaji wake wamevaa vile, na watu wamelipa 100,000 kwenda kumwangalia Kanda Bongoman. Kipindi kile wazee wetu wanapiga madansi wanavaa kwa kujistiri.
Aha.
Sasa baada ya ile show watu wakaulizana, wanamuziki wa Tanzania, watu wa Tanzania wamelipa 100,000, huku kwetu sisi mfano kiingilio labda bia, alafu kwamba mtu anakuja kusema kwamba nyinyi mmekaa uchi.
Eh. Eh.
Mhm.
Je, ile 100,000 mmeenda kuangalia kule wale wamevaa nini, mabaibui?
Wamevaa nini? Mm. Mm.
Basi sawa.
Kiingilia bia.
Mtazamaji wa EATV, hii ni DADAZ na hii ilikuwa mtukati yetu. Naomba nikwambie kitu kutoka Mazna. Tumependeza humu ndani, tumedamshi kama kawaida, nikiwa na wenzangu hapa Najma, Boke unatuona hapa tumedamshi kwa raha zetu, unaona kidoti pale kimetuweka, katuamulia kidoti wiki nzima hii. Na amesema mwaka mzima atakuwa anaweka style hiyo hiyo.
Yes.
Ni Mazna.